بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى في كتابه الفصول في سيرة الرسول. Al-Hafidh Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, tulipozungumzia tukio la Badr, tukio la Uhud, tukataja vita vya Uhud na idadi ya Waislamu na kufar kwamba walibaki Waislamu 700 baada ya munafiqun kurudi, ama Abdullah ibn Ubay bin Salul kurudi na watu 300. Watu wakafika kwenye uwanja ule, tukataja maandalizi yakawa yako tayari, watu washajiandaa kwenye kupambana na vita upande huu na upande mwingine. Qala al-Hafidh: wa kana awwalu man baraza min al-mushrikina yawmaidhin Abu Amir, wa kana awwala man baraza min al-mushrikina yawmaidhin Abu Amir ar-Rahib. Na siku hiyo wa kwanza aliyojitokeza katika washirikina ni Abu Amir huyu ar-Rahib, na ismuhu ni Abd Amr ibn Saifi, Abd Amr ibn Saifi. Wa kana ra'su al-Aws fi al-jahiliya. Huyu Abu Amir wakati wa jahiliya alikuwa ni katika wale wakubwa wa kabila la Aus kule Madina, alikuwa ni katika wakubwa wa kabila la Aus Madina. Wa kana mutarahiba, alikuwa ni rahib, yani katika wanaoabudu huku katika Aus. Falamma jaa alislam, Uislamu ulipokuja Madina, khudhila falam yadkhul fihi, yani wenzake katika makabila ya Aus walikubali kuingia kwenye Uislamu, lakini hu Abu Amir katika Aus akakataa, na ni mkubwa wa Aus lakini akakataa kuwa Muislamu. Wajahara Rasulallahi bil adawa, akadhihirisha uadui dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam fadaa alayhi fakharaja min almadina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea dua ya maangamivu, akatokelea Madina, akaondoka akaenda Makka. Alipoenda Makka, dhahaba ila Quraish yuallibuhum ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaenda kwa Makuraish kawa yafanya ta'lib na tahrid, yani kuwapatia hamasa ili wajikusanye kwenda kupigana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayahudduhum ala qitalihi ma'a ma hum muntawuna ala rasulillah, yani kawaongeza chuki dhidi ya chuki, pamoja na kuwa Makureishi ilikuwa tayari wana chuki za toka zamani, kisha chuki zikazidi baada ya vita vya Badr. Sasa naye akaenda akawazidisha chuki, kawa watu wajenga chuki tu kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na wao walikuwa tayari wana intiwa na chuki, wa ashabuhu min alhanaq, yani chuki zimejaa na hasira kwenye vifua vyao kwa kuuliwa kina Abu Jahl na Umayya kwenye vita vya Badr. Hili likawa ni hasira. Abu Sufyan kawa yuwakusanya watu na huyu naye yuwakusanya watu. Kisha huyu Abu Amir ilipokuwa watu waenda kwenye vita vya Uhud, akawaambia washirikina wa Makka, akawaahidi, akawaambia, mimi kule Madina mimi nilikuwa mtu mkubwa, mimi ni mkubwa wa kabila la Aus. Sasa msijali, tukienda siku ya vita tukikutana, nitawaambia wale Aus mimi ni mkubwa wao, wasipigane na nyinyi. Kwa hiyo itakuwa nimemaliza nguvu jeshi la nane la Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akataraji bado watu watakuwa na ule ujahilia, kwa kuwa alikuwa mkubwa wao hawezi kumukhalifu. Akawaahidi hivyo hatta yarji'u ile. Falamma aqbala fi ubdani ahli makkati wal ahabish, alipokuwa amefika yeye na wale maubdan, ubdan ni jamu ya abd, wale watumwa wa Makka na wale ahabish wamefika sasa, wakakutana na watu wa Madina na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Amir taarrafa ila qaumi, akamwambia mimi ndio Abu Amir.
Mwakumbuka nilikuwa kiongozi wenu, mimi mkubwa wenu. Kwa hiyo njoni huku upande wangu, msinikhalifu, msisahau kule tulipotoka, maneno kama hayo. Faqalu lahu, wakamwambia Aus na Khazraj, watu wa Madina, la an'ama Allahu laka aynan ya fasiq, Allah hata kuneemesha jicho lako, yani hutaona neema, we ni fasiq. Na jina hili alipewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuita fasiq, we ni fasiq. Kwa hiyo usitaraji kwamba sisi tutakuunga wewe, baki huko huko. Akajua hawa watu washamshiba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema laqad asaba ba'di qaumi shar, laqad asaba qaumi ba'di shar, watu wangu wamepata shari baada yangu. Khairi ama shari? Ni khairi, si shar. Asema wamepata shari baada yangu. Thumma qatala almuslimun qitalan shadidan, alikuwa ni mzuri kwenye vita. Abu Amir Rahib alikuwa mzuri kwenye vita, akapigana na Uislamu vita vikali. Qala al-Hafidh wa kana shi'aru ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawmaidhin amit amit. Na nembo ya Uislamu, code ya Uislamu, security code ilikuwa ni amit amit. Yani hii ndio security ya Uislamu. Code maana yake nini? Kwamba ukikutana na Muislamu saa nyingine unaweza ukakanganyika, mwenzangu ama si mwenzangu, amuuliza kodi, akwambia amit amit, wamwacha. Sasa hii ndio alikuwa neno la siri la Waislamu walikuwa wakitumia kwenye vita vya Uhud, ni amit amit. Kwa ukikutana kabla hujampiga mtu yasema amit, akikuona humuelewi yakufuta kichwa, maana wewe si katika sisi. Kwa hiyo hii ikawa ndio yatumika kwenye vita vya Uhud, amit amit. Wa abla yawmaidhin Abu Dujana Simak ibn Kharasha wa Hamza ammu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam asadullahi wa asadu rasulih radiyallahu anhu wa arda, wa kadha Ali ibn Abi Talib wa jama'atun min al-ansar, hawa An-Nadr ibn Anas, Sa'd ibn Rabi, wote ablau yawmaidhin balaan hasana, yani hawa ndio walikuwa best fighters kwenye vita vya Uhud. Hamza, Abu Dujana. Abu Dujana huyu Simak ibn Kharasha, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua upanga wake akamwambia, akasema man ya'khudhu hadha as-sayf, kila mtu akasema mimi. Mtume akasema man ya'khudhu as-sayfa bihaqqihi, nani atachukua upanga kwa haki yake, upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Dujana akasema mimi. Akauliza ma haquhu, akasema tuqatila hatta yuftaha alayka au tuqtal, upigane paka ima ushinde ama ufanye nini, ufe, huu upanga usirudi nyuma. Abu Dujana akasema mimi. Akauchukua radhiyallahu anhu, wa kana yatabakhtar, akawa yuadunda, chukua ule upanga kisha yuadunda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hadhihi mishyatun yubghidhuha Allahu wa rasuluhu illa fi hadha almawtin, huu ni mwendo ambao Allah na mtume wake haupendi isipokuwa sehemu hii, sehemu hii peke yake. Kwa hiyo Abu Dujana akawa amefunga kilemba chekundu, alafu ameshika ule upanga huku yuadunda, yani mimi na upanga wa mtume leo, ima kufe mtu, yani lazima afe mmoja. Radiyallahu anhu, abla balaan hasana, ni katika watu waliomuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam takuja kutaja huko matukio mbele, baada ya kuwa hakuna kumnusuru Abu Dujana, upanga wake ulifanya kazi sana. Na mwingine aliyekuwa best fighter wa vita hivi ni Hamza radhiyallahu anhu, asadullahi wa asadu rasuli, japokuwa aliuliwa kwenye vita hivi radhiyallahu anhu, lakini ndio katika watu waliopigana vizuri na walimaliza mushrikun kwa wingi. Na wengine wingi katika waliopigana vizuri kwenye vita hivi Ali ibn Abi Talib na jamaa katika maansar kina An-Nadhr ibn Anas, Sa'd ibn Rabi', wote hawa radhiyallahu anhum ajma'in. Vita vikawa vaendelea, watu wapigana. Ikafika sasa washirikina wamelemewa, kina Abu Dujana wakata shingo kikweli kweli, kina Hamza Wa kanat ad-dula awwal an-nahari lilmuslimina ala al-kuffar, mwanzo ilikuwa yani kama ushindi ni kwa nani? Kwa Waislamu. Wakapigwa makufar kisawasawa, fanhazamu, ikawa wameshindwa kwenye vile vita. Raji'in, wakawa wakimbia sasa, wakawapatia Waislamu migongo, ikawa wakimbia, yani washashindwa. Hatta wasalu ila nisaihim, kumbuka walikuja na wanawake, walikuja na wake zao, mashabiki kushangilia, wakakimbia kwa wake zao wote, kawakimbia kwa wake zao. Falamma raa dhalika ashabu Abdullah ibn Jubair, wale watu sasa 50 walioko kwenye lile jabali waliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kurusha mishale, watu 50 ambao kiongozi wao tulisema ni Abdullah ibn Jubair, walipoona vile kwamba makufaru wakimbia, wakasema ya qaum, wakaitana alghanima alghanima, ghanima, ngawira hizi jamaa washaziacha, tushukeni tuziokote. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nini? Musishuke hata mukaona twadonwa na ndege, musishuke, bakini hapo hapo paka niwape amri ya kushuka. Lakini wakaona Waislamu wameshinda, wakaanza kushuka. Fadhakkarahum Abdullah ibn Jubair taqdima Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ilayhi fi dhalik. Abdullah ibn Jubair akawatajia, akawakumbusha ule utangulizi wa mwanzo aliowaambia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mliambiwa musishuke kwa lolote paka mupewe amr, musishuke hapa. Fadhannu an laysa lilmushrikina raja, wakadhania hawezi kurudi tena hivi hali hii, hawakwisha, hawezi kurudi, yani wakadhania hivyo. Wa annahum la taqumu lahum qa'ima ba'da dhalik, yani hawezi tena makufaru kusimama wala kurudi, hii hali ni mbaya, watu wakimbia, kwa hiyo vita vishakwisha. Fadhahabu fi talabi alghanima, wakaenda kuchukua zile ghanima. Na Abdullah ibn Jubair ni katika walioshuhudia al-Aqaba, waliomfanyia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alihudhuria Badr na alihudhuria hii Uhud radhiyallahu anhu, na pia aliuliwa kwenye vita hivi vya Uhud. Wakaenda kutafuta ghanima, ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema walaqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum biidhnihi hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amr wa'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Allah asema walaqad sadaqakumullahu wa'dahu, Allah aliwasadikishia ahadi yake. Idh tahussunahum biidhnihi, pale mulipokuwa mwawaua makufar kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, vita vya Uhud vilipoanza, idh tahussunahum biidhni an taqtuluna, yani mkawa mwaua kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha fashiltum, paka mulipoanza kufeli sasa, watanaza'tum fil amr, mukavutana kwenye jambo, hamukubaki kwenye jambo moja, hamukubaki chini ya amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asaitum, mukaasi amri ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaonesha mnavyovipenda, yani ghanima dunia, mukaanza kupenda, mukaasi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hapa, baada ya kufanya hivi, kushuka wale kwenda kutafuta zile ghanima, Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid akawa yuko mbali yuangalia, na Khalid ibn al-Walid hana history ya kushindwa kwenye vita radhiyallahu anhu. Wakati huo alikuwa hajaslimu kwa upande wa shirikina, akaona wameshuka, akajua hapa sasa. Khalid ibn al-Walid ile Jabal ar-Rumat, Uhud ziko huku, akazunguka radhiyallahu anhu kwa nyuma, akazunguka ile Jabal ar-Rumat kwa nyuma. Waliobaki ni kidogo, wingi wamefanya nini? Wameshuka, wakapandiwa pale kina Abdullah ibn Jubair wakauliwa. Ikawa sasa wao ndo wameshika hotspot, wako pale juu sasa. Wale washirikina baada ya kujua Waislamu wamezungukwa kwa nyuma, wapigwa sasa kwa nyuma, na wao wakageuka, kwa watu wakachanganyika sasa. Kwa Waislamu wamewekwa katikati, huku wapigwa Na huku wapigwa. Sasa wakirudi nyuma wao asili yao wajua walioko nyuma yao ni nani? Waislamu. Kumbe sasa kumechanganyika, ndio sasa Waislamu paka kukorogana, ikabidi watu wauana wao kwa wao bila kujua. Geuka tu yarusha panga, hajui aona kunchanganyika. Sasa watu warusha tu mapanga. Katika waliouliwa katika vita hivi kwa mikono ya Waislamu ni babake Hudhaifa al-Yaman. Alikuwa mtu mzima na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia ruhusa, we baki Madina usije kwenye vita kwa utu uzima wako. Lakini maskini alikuwa na hirs, ni mtu mzima lakini ana hirs ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka. Ilipochanganyika watu kawarushiana mapanga, Hudhaifa yuamwona babake Waislamu wamkata, asema abi abi, lakini watu hawasikii. Akauliwa radhiyallahu anhu kwenye vita hivi. Angalia, haya yote ni kukhalifu amri moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha nusra haiwezi kupatikana ikiwa watu watakhalifu amri za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia kwa zama zetu hizi tuchukue ibra na matukio haya, yani watu wataka nusra alafu tuko mbali na mafunzo ya Uislamu, tuko mbali na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nusra haiwezi kuja mpaka turudi kwenye kitabu na sunna kisawa sawa. Almuhim, watu wakachanganyika, ikawa sasa vita, watu wapigana wao kwa wao. Wakarra alfursan min almushrikina fawajadu tilka alfurja, fursan wakarudi kwa nyuma kama tulivyosema jeshi la Khalid bin Walid, na wale wakazunguka wakapata ile furja, yani pale juu ya jabali wakapanda. Fadakhalat min arrumat fajawazuha watamakkanu, wakaingia pale kwa rumat, wakatamakan pale kwa rumat, wakawaua wale walioko pale juu. Wa aqbala akhiruhum, yule wa kule mwisho wakarudi. Ndio hivyo vikachanganyika vita, hawa wakawashapanda na kule wa mwisho wao wakarudi. Fakana ma arada Allahu ta'ala kaunahu, likawa lile ambalo Allah alikoyataka liwe, alikoyawapatia mtihani Waislamu kwenye vita hivi. Fastushhida man akramahum Allahu bishahada min almu'minin, wengi katika waumini wakauliwa kwenye vita hivi wakapata shahada. Fakutila jama'atun min afadhili sahaba, wengi katika masahaba wakauliwa, na vita vilikuwa vikali. Sasa Waislamu wamekorogeka, sasa wapigwa kikweli kweli. Watawalla aktharuhum, wengi wakakimbia, wengi wakafanya nini? Wakakimbia. Hii tutakuja kutaja waliokimbia, kisha Allah aliwasamehe. Wengi wakakimbia kwenye vita hivi. Wa khalasa almushrikun, yani Waislamu wengine wamekimbia, waliobaki wachache, wengine wamefanya nini? Wameuliwa, mpaka washirikina wakamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam wingi. Fajuriha fi wajhihi alkarim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akajeruhiwa kwenye uso wake mkarimu sallallahu alayhi wasallam. Wa kusirat rabaiyatuhu, wa kusirat rabaiyatuhu alyumna sufla, akavunjwa jino lake rubaiya, yani rubaiya, haya meno ya mbele mawili na chini mawili, hizi zaitwa thanaya. Kisha baada ya mawili hili moja la upande huu, baada ya mawili na huku moja na chini moja, na itakuwa mangapi? Manne baada ya mawili, hayo ndio inaitwa rabaiyat. Kisha ukisonga mbele tena moja na moja huku na huku manne, hayo inaitwa nini? Aniyab, inaitwa aniyab. Kisha ukisonga tena moja huku na huku chini, hayo inaitwa nini? Dawahik. Kisha ukisonga tena hayo matatu matatu juu chini huku na huku, yatakuwa mangapi? 12. Hayo yaitwa tawahin. Kisha itakuwa limbaki moja la mwisho, hizo ndio zaitwa nawajidh. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivunjwa rabaia. Rabaia jino gani? Baada ya mawili haya yanayofuata, alyumna as-sufla. Kwa sio kwamba alivunjwa, wengine wasikie Mtume alikufa na mapengo. Alivunjwa rabaia moja Alyumna sufla, hili la chini lilivunjwa sallallahu alayhi wasallam kwa jiwe. Mtume alipigwa jiwe, yani vita vimpamba moto, yani mpanga kama hutoshi pia okota na jiwe, watu warusha mawe. Sasa akavunjwa jino lake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hushimatil baydatu ala ra'sihi almuqaddas, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye uso wake hii ile helmet alikuwa amevaa ya uso pia ikavunjwa kwa mawe, pigwa jiwe yavunjwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warashaqahu almushrikuna bilhijara, na washirikina wakaona mawe yamfaa, wakaanza kuchukua mawe kumvamia Mtume kwa mawe, wakampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mawe, hatta waqa'a lishiqihi sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanguka kwa ubavu wake sallallahu alaihi wasallam. Wasaqata fi hufratin min alhufar allati kana Abu Amir alfasiq hafaraha yakidu biha almuslimin, akaanguka kwenye shimo. Kumbe alikuwa kuna shimo, yule Abu Amir yule rais wa Ausi tuliyomtaja alikuwa amechimba shimo kisha amelifinika finika ili waingie Waislamu kwenye vita kabla hajaanza, kumbe alichimba shimo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopigwa mawe akaanguka kwenye lile shimo la alilolichimba huyo Abu Amir. Mtume akaingia ndani ya shimo sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha Ali biyadihi, Ali akamshika kawa yuamvuta yuamsaidia Mtume kutoka. Wahtadanahu Talha ibn Ubaidillah, alipomtoa ikawa Talha ndo amemzuia Mtume. Hali si mzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam amevamiwa. Wa kana alladhi tawalla adha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Amr ibn Qami'ah, na yani aliyekuwa mkubwa kwenye kutawali kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huwa Amr ibn Qami'ah wa Utba ibn Abi Waqqas. Waqil, na wengine wakasema katika ahlu siyar, inna Abdullah ibn Shihab az-Zuhri aba ammi Muhammad ibn Muslim ibn Shihab, yani Abdullah ibn Shihab az-Zuhri ambaye ni babake ammi yake Muhammad ibn Muslim ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab ibn Ubaidillah ibn Abdullah az-Zuhri, imam maruf katika aima wa hadith. Angalia huyu babake ammi yake ndio sema walimpiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio waliotawali kumpiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwa alladhi shajjahu, ndio alimpasua Mtume sallallahu alayhi wasallam uso wake. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanyika hivi, angalia ile hali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, vipi watafaulu watu waliompasua mtume wao hivi, vipi watafaulu watu hawa? Ikateremka aya, laisa laka min al-amri shay. Subhanallah, laisa laka min al-amri shay, hayo mambo si yako, hayakuhusu. Innal amra kullahu lillah, kuongoka, kufaulu na kutokufaulu kwa mikononi kwa nani? Kwa Allah, si kwako. Mtume ambiwa laisa laka min al-amri shay. Ndio maana Abdullah ibn Shihab alislimu. Kwa hiyo kuna watu kwenye vita vya Uhud walimfanya hivi Mtume, na baadaye Allah akawaruzuku nini? Uislamu. Wahshi akamuua Hamza, kisha baadaye akafanya nini? Akawa Muislamu. Laisa laka min al-amri shay, hidayah iko mikononi kwa nani? Kwa Allah, haiko mikononi kwa mtu yoyote. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kwenye hali hii mzito sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu akaja kumkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume hali yake sasa ni mzito, amevamiwa, nguvu kidogo zimemwishia. Mus'ab ibn Umair akawa yuko pale mbele ya Mtume kumkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kutila Mus'ab ibn Umair, akauliwa radhiyallahu anhu. Na Mus'ab ibn Umair alikuwa ni katika vijana kabla ya Uislamu, ilikuwa ni vijana wanaofahamika Makka kwa kuvaa vizuri, vijana wanaojipenda, ni vijana wale wa kuvaa nguo mzuri mzuri saa zote, mashallah, alikuwa ni watu wameneemeshwa katika dunia. Lakini radhiyallahu anhu alipofariki kwa hii dini hakupatikana cha kumfinika, hakupatikana sanda, ni nguo moja ndogo ikifinikwa kichwani, miguu iko Wazi, ikifinikwa miguu kichwa chabaki wazi. Mtu alineemeka, lakini kwa ajili ya hii dini ya Allah akafa kwenye hali hii, radhiyallahu anhu arda. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mfinikeni kichwa na miguu yake mwekeni idhkhir. Akafinikwa kwa majani ya idhkhir, majani yamekosekana hata nguo ya sanda, radhiyallahu anhu. Mus'ab ibn Umair akauliwa kwenye vita hivi akimkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwakumbuka yeye ndo alikuwa amepewa nini? Aliwa, yeye ndo alikuwa mwenye bendera. Mwanzo wa vita alipewa bendera, kwa hiyo akauliwa Mus'ab radhiyallahu anhu. Fadafa'a sallallahu alayhi wasallam alliwa ila Ali ibn Abi Talib, Mtume akampatia Ali ibn Abi Talib ile bendera. Wanashibat halaqatani min hilaq almighfar. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupigwa yale mawe, kuna vyuma viwili viliingia kwenye uso wake sallallahu alaihi wasallam. Ile mighfar iliganda kwenye uso kwa uzito wa mawe, ikawa zimemtoboa sallallahu alaihi wasallam, vyuma vimeingia havitoki, ile mighfar ikawa haivuki. Fantaza'ahuma Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Abu Ubaida akaivuta kwa meno yake, wale watu waliojitolea, avuta kwa meno radhiyallahu anhum. Wa adda alayhima, akaishika kwa meno vizuri sana, akaivuta hatta saqatat thanayahu, mpaka meno yake ya mbele akang'oka. Kujaribu kuitoa, imeshika ile mighfar, yajaribu kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitoki, na vyuma vidogo huwezi kushika kwa mkono. Akaona njia rahisi ni kuvivuta kwa meno, akavivuta kwa meno radhiyallahu anhu, meno yake yakaanguka. Fakana alhatam yazinuhu radhiyallahu anhu. Hatam ni mtu aliyeng'oka meno, ikawa ni hatam, yani meno ya mbele yameng'oka, mtu aitwa hatam. Fakana alhatam yazinu, kule kung'oka meno kwake ikawa kwa mpamba. Kwa nini? Kila watu wakimwona wakumbuka lile tukio, ikawa ni sifa sasa, ni manqaba kwake yeye. Ikawa kila watu wakiona ile kwa ajili ya ile mighfar ya Mtume, watu wamsifu, ikawa sasa ni uzuri, ikawa ni uzuri kwake. Fakana alhatam yazinu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam jeraha yatoka damu. Wamtassa Malik ibn Sinan walidu Abi Sa'id al-Khudri ad-dama, ikawa Malik ibn Sinan babake Abu Sa'id al-Khudri akawa yanyonya ile damu, alikunywa damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min jurhihi, kwenye ile jeraha yake akanywa na damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, kutabarak na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jaiz, akatabarak akanywa ile damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni hasa kwa Mtume peke yake, hii ni hasa kwa Mtume peke yake, si kwa mwingine yoyote. Wa adraka almushrikuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fahala dunahu nafarun min almuslimin. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuuliwa Mus'ab ibn Umair na hali imekuwa mzito, wakamdiriki tena washirikina, sasa wamemzunguka nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yarudduhum anna wa huwa rafiqi fil janna, nani atawaondosha hawa ili awe rafiki yangu mwenzangu kwenye janna, tutakuwa pamoja kwenye janna. Watu watafuta janna pale pale, watu 10, 7 ni katika kabila la Aus, wakamhami Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahala dunahu nafarun min almuslimin nahwa min 10, kama watu 10, faqutilu, wote wakauliwa radhiyallahu anhum. Vita vilikuwa ni hatari, Waislamu wasambaratishwa. Thumma jaladahum Talha radhiyallahu anhu, akapambana nao akawapiga wale washirikina waliokuwa wamemzunguka Mtume sallam, hatta ajhadahum anhu, mpaka akawazuia wote, akaweka mbali, akaondosha. Mana'ahum, yani ajhadahum mana'ahum wasaddahum, akawazuia akaweka mbali. Watarasa Abu Dujana Simak ibn Kharasha alayhi sallallahu alayhi wasallam bidhahrihi. Abu Dujana alipoona vita vimekuwa vikali na mtume wa Allah huyu, aka tursi, yani ile kinga, ile tursi lile la kukinga mishale na mapanga, akaifanya ni mgongo wake.
Radhiyallahu anhu akamuhami Mtume, akamwekea mgongo, yani kama nkupiga basi nipigeni mimi mgongoni. Wanablu yaqa'u fihi, yachapwa mishale ya mgongo, wa huwa la yataharrak, hata hatingishiki. Radhiyallahu anhu akasimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa yapigwa mishale ya mgongo radhiyallahu anhu, lakini hatingishiki, ametulia pale pale. Warama Sa'd ibn Abi Waqqas, ikawa Sa'd ibn Abi Waqqas ana mishale, wale warusha naye warusha, ramyan musaddadan munkia, ikawa yarusha kisawasawa, kirusha hakosi, ikawa yuwafanyia nakaya wale washirikina ni wamaliza. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawamwambia, irmi fidaka abi wa ummi, irmi fidaka abi wa ummi, tupa. Fidaka ni kumpa morali, yani maneno Arab ilikuwa natumia, lakini sengine la yaksiduna maanaha, yani hawakusudii maana ya uhakika, ilikuwa ni maneno yanayokutia morali na moyo, rusha. Wa usibat yawmaidhin, siku hiyo ya Uhud, vita katika siku hiyo, usibat ainu Qatada ibn Nu'man al-Dhafiri, afwan al-Dhafari, akatolewa jicho lake likatoka kabisa, jicho la Qatada ibn Nu'man, akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam jicho, andishika, akaja nalo kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa na nguvu na kuwa, yani mtu jicho lintolewa na bado yuko vitani, ukigusa tu na kijaya usharukaruka huyo, enda kutafuta spiriti. Akatolewa jicho lake radhiallahu anhu, akaja nalo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume faraddaha biyadihi, Mtume akaliregesha kwa mkono wake, biyadihi alkarima sallallahu alaihi wasallam. Fakanat asahha ainaihi, ikawa ndio jicho ambalo laona vizuri kuliko hata ile lingine, likawa nasiha zaidi na ndio kawa jicho bora, yani hili ambalo lilikuwa liko sawa halikuwa zuri kama hili lililoharibiwa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baraka ya mkono wake sallallahu alaihi wasallam na dua yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vilivyopamba moto na Mus'ab ibn Umair alipouliwa, sarakha shaitan la'anahu Allah, shaitan akapiga kelele akasema kwa sauti kubwa, ikatoka sauti kubwa pale kwenye vita vya Uhud, kwenye ule uwanja, inna Muhammadan qad qutil, Muhammad ameshakufa, Muhammad ameuliwa. Na kweli hali ya mtume ilikuwa ni mbaya, yani hizi habari zaweza kufanana na kweli, sababu watu wameona mtume vunjwa jino, apasuliwa damu za mtoka sallallahu alaihi wasallam. Shaitan akataka kuwavunja nguvu Waislamu, kwa sababu ikiwa mtume ameuliwa mwafanya nini tena? Ndio maanake akapiga kelele akasema, inna Muhammadan qad qutil, Muhammad ameuliwa sallallahu alaihi wasallam. Wa waqa'a dhalika fi qulubi kathirin min almuslimin, hilo likaingia kwa nyoyo za Waislamu, yani watu wakaisha nguvu kabisa, wenyewe walikuwa kidogo washapungua, wengine washauliwa. Na baada ya sheitani kupiga kelele hili, watu wakaisha nguvu, watawalla aktharuhum, wingi wakakimbia kwenye vita. Unajua kwisha, wengine labda wakaingiwa na shaka, watu wakakimbia kwenye vile vita. Wakana amrullah innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an, ndio kauli ya Allah, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama stazallahum ash-shaytan, innama stazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu. Takuja kutaja. Kwa hiyo watu wakakimbia, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amebaki kwenye vita, lakini na watu wachache, na washirikina bado waendelea kupigana vita vile. Tasimamia hapa, kesho tutakuja kuendelea biidhnillahi ta'ala. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.